In other news, leaders from Garissa have called on the National Cohesion and Integration Commission to summon Azimio leader Raila Odinga to record a statement over comments he made in Kitui, which they said border on incitement. The leaders claim that Raila, during Senator Enoch Wambua's homecoming on Saturday, appeared to blame Somali community over intercommunal conflicts in the area.
Wuxuu soo diray lacag gaaraysa 700,000. Cusmaan Aadan Dooli Aadan Cumar oo soo magaraysa wiilkiisa.
Fitina ambayo iliendeshwa na mzee Raila Odinga kuhusu wale wafugaji wetu ambayo wanaenda kuishi kupeleka mifugo yao kule Tana River and Kitui counties. Sisi kama wakaaji wa Garissa ama wa Somali kwa jumla, hakuna boundaries ambayo tuko Kenya, kila mtu anaishi mahali anataka. So hakuna siku kiongozi ambayo anasimama mahali na kuincite watu ya kuwa sisi ndio tunaleta shida.
Nataka tume ya National Cohesion ikabidhi hiyo kama incitement talks na iandike statement na ajue ya kwamba kitu chochote kikitokea Kitui County ama Makueni mbele hizo ni yeye ameleta hiyo hisia. Sijui ako na chuki gani na watu wa Northeastern. Kura tulimpatia, tulisimama na yeye, watu wa Fafi na watu wa Northeastern yote walisimama na yeye, na mpaka saa hizi matamshi mabaya anayosema yote ni kuhusu watu wa Northeastern.
All right, that's all we had for you on News Desk. Thank you so much for tuning in. See you at the top of the hour with Africa Speaks, bringing you the very latest in news-making headlines from across the continent. My name is Trix Ingado. Do enjoy the rest of your viewing.